Mpo? Vijana mpo? Atumia mvava. Ebu vumani kusikireni. Kakubali alume avava. Mimi kwa heshima kuu nitoe shukrani kwa watu wa Kikoneni. Huu mwaliko ulikuja jana jioni tu, lakini leo kufikia saa 4 asubuhi, viongozi mliokuja, huu uwanja ulikuwa umefurika. Lakini leo ni siku ya soko na tunajua kuna kiangazi, kila mtu lazima aende apate riziki. Kwa hivyo hii Kikoneni ni kubwa, na leo nimesema watu wa Kikoneni nawaheshimisha. Nimewaheshimisha, sikuwaheshimisha? Eh? Si nimewaheshimisha? Basi moja kwa moja mimi sitafurahi, nataka kuona chairman wangu wa ODM wa Kwale County uje hapa useme maneno mawili matatu, alafu niendeleze ratiba.
Mama huyo mama, Mama Masito ni jembe la Kwale, hakuna zaidi yake. Mama Masito na
Haya, hamjambo watu wa Lungalunga. ODM, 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 Linda Ground. Asante. Mheshimiwa Deputy Party Leader, Mheshimiwa Chair wa ODM, viongozi wote, all protocols observed. Mimi nitasema machache. Jina ni Sami Rua, ni chairperson wa hapa Kwale County. Na siku ya leo tunasherekea kwa sababu wakati mzee alituacha mwaka jana, watu walikuwa na majonzi mengi sana huku Kwale, na maswali yalikuwa yanaulizwa, je, tutaenda vipi kama wana ODM? Lakini siku ya leo nafikiri viongozi wetu wako hapa, yale mambo tumekuwa tukiwaambia kwamba chama kiko imara, mutayasikia kutoka kwa viongozi wa ngazi ya juu. Na sisi tunasema tunaendelea kulinda ground. Wakati watu wanafanya mazungumzo kule juu, sisi tunalinda ground hapa. Ndio tukipewa amri, sisi tunafuata, si ni hivyo? Kwa hivyo mimi nataka nikomee hapo, niwashukuru kwa kuja na niwashukuru kwa kuendelea kutulindia ground katika kila sehemu ya Lungalunga. Asante sana Mama Masito kwa heshima hii. Asante.
Haya, basi asante sana. Huyu Sami Rua mumeelewa ni nani katika chama cha ODM? Huyu ni chairman wa kaunti nzima, si chairman wa Lungalunga, ni chairman wa Kwale kaunti nzima. Sawa sawa, tumeelewana hapo? Alafu nataka niwaambie hivi, nataka tu abusariki asikize uno mkutano, sitaki ving'anzing'anzi ko nyuma nyuma. Sawa sawa, msikize gano maneno sisi mwauzoweya, lakini vana ajeni ambao akatsoloka rero atakasikize akwambireni maneno mgwasikire. Na kile siku sunamanya mjeni ndiye wayesikiro. Yupa Mama Sito tachibisha na mbwa ngara tugakwe sunagamanya. Kwa hivyo nataka mnipe sikio, sitamaliza hata jisaa moja hapa niwe nimemaliza huu mkutano. Atu aende garaga njina ambago gakausibu. Basi moja kwa moja nimkaribishe mbunge kutoka kule Kaloleni, Mheshimiwa PK. Huyu mtu ni mfupi, sijui mtampigia nyimbo gani.
Leo nisemalo mulisikie. Mama kaleta basari na mashine za kushona, ndiye mama ngangari, mwinginewe sijaona. Asante mama, leo nakupa maua yako unayoyafanya, katu hakuna level ya
Haya, haya, Lunga Lunga oye! Lunga Lunga oye! ODM oye! Tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. ODM! ODM! Hapa ni noma leo. Linda ground, si linda ground? Ni linda ground, si linda ground? Bas. Hapa ametosha, hakutosha? Vino ni uzenwi. Hata nikagwirwa ni Kisunzi ama Kizungu nikagwerera hano, ndakala zenda makosa mino. Samba hundakala hunalinda ground.
Hurinde usirinde? Hurinde usirinde? Angahi manamba hurinde ground, hurinde ground angahi? Basi kwa majina najulikana kama Mheshimiwa Paul Katana, mjumbe wa eneo bunge la Kaloleni. Wale ambao wana haraka kule kwetu wamezoea kuniita PK. Na PK iko na maana 12. Lakini kwa sasa nimetumia tatu peke yake. Paul Katana ya kwanza PK, mpaka kieleweke. Ya pili ni picha kamili. Niendelee nisiendelee? Ya tatu, penda Kaloleni. Nimefungia hapo. Basi viongozi wa kitaifa wa chama chetu kikuu cha ODM, tukiongozwa na chairman wetu Gladys Wanga na pia deputy party leader wetu Abdulswamad Nassir. Leo tumekuja hapa. Manake tangu tumpoteze baba Raila Amolo Odinga, hatujakuja mashinani na tukafanya kumwombea zaidi, na pia sisi tujue mwelekeo wetu wa chama tunaenda namna gani, si ndio? Mimi nataka niseme hivi, sisi wa Pwani tumekuwa kwa chama cha ODM tangu kianzishwe. Ni kweli, si kweli? Na sisi tulikuwa na mahaba na baba Raila Amolo Odinga. Yeye alikuwa anatujua na sisi pia tunafanya nini? Tunamjua. Anajua tabu zetu na yeye alikuwa anajua kufanya nini? Kuzitatua. Lakini baada ya yeye kwenda mbele za haki, ambapo ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, tumepata mwingine ambaye ni Daktari Oburu Oginga. Anatosha katosha? Anatosha katosha? Ino nazi komu inalunga kailunga? Koroma ni kurunga? Sasa tunawaambia wale vijana ambao wanapenda kupiga kelele, lazima wawe na heshima kwa party leader wetu Daktari Oburu Oginga Odinga. Lazima aheshimiwe, na viongozi wote wa kitaifa lazima waheshimiwe. Sisi Waafrika na haswa sisi wa Pwani tunaheshimu wavyelezi wetu, ndivyo sivyo? Huyu mzee akikutemea mate unapata laana, hupati laana? We mtoto ukimtemea mate babako anapata laana? Sasa tunawaambia wale wengine waheshimu Daktari Oburu Oginga kama party leader wetu. Ya pili, tunaunga mkono kikamilifu kamati ya National Executive Council kuipatia idhini na kumpatia idhini Daktari Oburu kufanya mazungumzo na chama cha UDA. Kwa sababu kabla baba afe, yeye tayari alikuwa amefanya mkataba na chama cha UDA katika ile mazungumzo ya 10 point agenda. Na kwa bahati mbaya akafariki. Lakini kwa sababu ilikuwa ni mkataba, tuutimize tusiutimize? Tuutimize tusiutimize? Sisi tuko pale kuzungumza. Na sisi kama wapwani tumesema safari hii, raundi hii, wakati huu ni lazima tuhusishwe na ni lazima tuketi katika meza ya mazungumzo na chama cha UDA ambapo itaunda serikali ya 2020. Nyinyi mko tayari chama kizungumze na UDA ama hamko tayari? Mko tayari, hamko tayari? Wangapi wanasema chama kiko tayari? Kwa hivyo mmeidhinisha? Basi, wacha wale wakuu wa vyama waendelee na mazungumzo. Na hatujafungia mtu yeyote kufanya mazungumzo na chama cha ODM. Lakini lazima tufanye nini? Tuheshimiwe. Mimi sitaki kuzungumza, lakini jana, mwenyekiti, nimeona katika hii mitandao ya kijamii, jana party leader wetu alienda mazishini. Kumbe wanampenda sana party leader wetu. Mpaka wamekata tu pale wananong'onezeana na Kalonzo na Gachagua, ati wanasema kuna mazungumzo. Hangurini mazungumzo gakaenda hangani? Hana mazungumzo gakaenda hangani? Ni alongo si alongo? Ni alongo si alongo?
Na wao walikuwa katika serikali hizi, na sisi wapwani tumekuwa na shida miaka nenda miaka rudi. Ni wakati huu peke yake ndo tumeona kwamba Rais Ruto anaweza kufanya nini? Kutusaidia. Lakini tuliingia kwa dirisha. Safari hii tunasema lazima ile nyumba tuijenge sote. Ni vizo si vizo? Ni vizo si vizo? Mimi nawaambia wale wazabizabina, wale wafitini,